Jina lako Yesu izidi kutukuzwa. Neema yako na kibali chako ni kikuu. Ndio maana leo Bwana Yesu tupo madhabahuni pako, madhabahu ya uzima na amani, ambapo Yesu utukufu wako na uzima wako umetawala kwa ajili ya kila mmoja aliyefika madhabahu ya uzima na amani. Hakika Bwana Yesu, wiki hii, kongamano hili la kufuta na kuondolewa na kuondoa kila ugonjwa kati yao, hakika Bwana Yesu, mkono wako na uweza wako unatawala na jina lako linatukuzwa, na hata sasa ukitenda kwa ajili yao na utukufu wako ukionekana. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu tunakiri na kuamini, tuseme amen. Sema amen. Emchapa makofi yako ya nguvu zaidi kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Haleluya. Haleluya. Uko tayari kupokea jioni ya leo?
Amina.
Uko tayari kupokea jioni ya leo?
Amen.
Uko tayari mema ya kufikie?
Amen.
Uko tayari mkono wa Yesu kuguse?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Soma kwanza Zaburi 147 mstari wa 15.
Zaburi 147 mstari wa 15. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndio.
Huipeleka amri juu ya nchi, neno lake lapiga mbio sana.
Ehe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Aya, soma na ule mstari wa 18.
Mstari wa 18, hulituma neno lake na kuviyeyusha, na kuviyeyusha, huvumisha upepo wake, maji yakatiririka.
Ehe. Na kufanya nini? Ehe. Ehe. Sema amen.
Amina.
Ninaona uzima unatiririka ndani yako.
Amen.
Ninaona maji ya uzima yanayotiririka ndani yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hulituma neno alafu ile neno linaviyeyusha.
Ndiyo.
Leo hii inayeyusha kila ugonjwa katika maisha yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Katika kitu ambacho ninamwomba Yesu usiku na mchana ni kwamba yeyote anayekanyaga na kufika kwenye madhabahu asahau magonjwa kwenye maisha yake.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Yesu anapeleka amri yake juu ya nchi, na ile amri yake ni neno lake ambalo linapiga mbio sana.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amina.
Neno la Yesu linapenya kila mahali.
Amen.
Neno la Yesu linapita kila mahali.
Amen.
Nikupe siri.
Ndiyo.
Nikupe siri.
Ndiyo Baba.
Hakuna kiungo chochote kwenye mwili wako ambacho hakina masikio.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Moyo una masikio.
Ndiyo.
Miguu ina masikio.
Amen.
Ufahamu una masikio.
Amina.
Mikono ina masikio.
Amen.
Maana yake ni nini?
Ndiyo.
Chochote unachotamka kinaenda moja kwa moja kwenye mwili wako.
Ndiyo. Amina.
Kwa sababu neno linapeleka mawasiliano na linapiga mbio sana.
Amen. Amina.
Leo naachilia upako wa kuyeyusha magonjwa yote.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Sema yeyuka.
Yeyuka.
Sema yeyuka.
Yeyuka.
Sema yeyuka.
Yeyuka.
Halo.
Amen.
Sema kama barafu.
Kama barafu.
Yeyuka.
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 Hakuna kinachoweza kustahimili
Ndiyo.
kwenye moto.
Amina.
Halo.
Amen.
Hakuna kinachoweza kustahimili kwenye nini?
Kwenye moto.
Hakuna kinachoweza kustahimili.
Amen.
Ila hata vitu ambavyo vinaoza, vimeharibika, havifai, huwa vinastahimili kwenye baridi.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amina.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Vinastahimili kwenye nini?
Kwenye baridi.
Kwenye baridi.
Ndiyo.
Halo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini nataka nikwambie neno moja.
Ndiyo.
Hapa umekuja kwenye moto.
Amina.
Hapa umekuja kwenye moto.
Amen.
Hapa umekuja kwenye fire, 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 fire.
Amina. Amen. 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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninapenda neno la Kiingereza.
Ndiyo.
Anasema our God is our God of consuming fire.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani moto unaolamba takataka zote na kuondoa kila kitu.
Amina.
Kiswahili wakakosa maana wakasema moto ulao.
Ndiyo.
Lakini Kiingereza inanoga.
Amen.
Consuming fire.
Amina.
Leo naachilia consuming fire kwa ajili ya maisha.
I receive.
Sema amen.
Amen.
Magonjwa yote yararariwe yote.
Amina.
Yaunguzwe yote.
Amen.
Tulitoka kwenye kiwango cha kufunguliwa hatua zako.
Ndiyo.
Nataka kuona hatua zako zinafunguliwa sawa sawa.
Amen.
Hebu ruka juu kama tuko pamoja, sema moto. Ruka juu, sema moto.
Moto.
Ruka juu tena, sema moto.
Moto.
Ruka tena juu, sema moto.
Moto.
Hata kama hujui Kiingereza, hata kama hujui Kiingereza, kwenye madhabahu ya uzima na amani utajua Kiingereza.
Ndiyo. Amen.
Sema consuming fire.
Consuming fire.
Sijasema consumer. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Consuming, eh?
Amina.
Hello.
Amen.
Sema consuming fire.
Consuming fire.
Hapo kidogo hata Wamasai wameweza sawa sawa. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Walipuliwe wasilipuliwe?
Walipuliwe.
Fanya namna hii. Sema nalipua.
Nalipua.
Yaani ukiwatupia kwenye madhabahu huko wanalipuliwa, ndo maana yake.
Amen.
Hivi tuko pamoja?
Amina.
Walipue si walipue?
Walipuke.
Safi kabisa. Nyanyua mkono wako moja juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, wewe ni moto lao Maishani mwangu.
wewe ni moto lao maishani mwangu. Wewe ni moto lao.
Wewe ni moto lao.
Ni moto unaotafuna, na unaoondoa kila uharibifu katika maisha yetu.
ni moto unaotafuna na unaondoa kila uharibifu Katika maisha yetu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Kwenye kongamano hili, hakuna ugonjwa, utakao
kwenye kongamano hili hakuna ugonjwa onekana kwenye mwili wangu, kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye uzao wangu, kwa watoto wangu, kila eneo la maisha yangu, hakuna ugonjwa utakaoonekana leo hii, leo hii.
kwenye mwili wangu, kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye uzao wangu, kwa watoto wangu, kila eneo la maisha yangu, hakuna ugonjwa, utakaoonekana leo hii, leo hii, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, unatuma neno lako na kuviyeyusha, visukari, vinayeyuka, kansa inayeyuka, typhoid inayeyuka, wachawi wanayeyuka, mizimu ya ukoo inayeyuka, Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninachoma choma, ninateketeza, kila magonjwa, ya kwenye ukoo, kwenye familia, yaliyoua watu, kwenye ukoo, leo hii nayeyusha, magonjwa yote, ninayateketeza, Anza kuteketeza magonjwa yanayotusumbua watoto wako.
E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, unatuma neno lako na kuviyeyusha visukari vinayeyuka, kansa inayeyuka, typhoid inayeyuka, wachawi wanayeyuka, mizimu ya ukoo inayeyuka. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninachoma choma, ninateketeza kila magonjwa ya kwenye ukoo, kwenye familia, yaliyoua watu kwenye ukoo, leo hii ninayeyusha magonjwa yote ninayateketeza.
Kila mara unaenda hospitali. Hii ni kongamano la kuteketeza. Teketeza, teketeza, teketeza kila magonjwa kwenye ukoo, kwenye familia, kwa watoto wako. Hayana nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Yeyusha, yeyusha, yeyusha. Teketeza, teketeza, teketeza. Yesu ni moto lao. Yesu ni moto lao. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yesu anakutendea leo. Ni siku yako ya kipekee, ni siku yako ya baraka. Washa moto, washa moto. Teketeza magonjwa yote ya kupandikizwa, ya kuwekewa, magonjwa ya uzazi, magonjwa ya uzao, magonjwa ya kizazi, magonjwa ya moyo, magonjwa ya miguu. Teketeza wakati huo. Yesu ni moto lao. Yesu ni moto lao. Yesu ni moto lao.
Endelea kuwasha moto, endelea kuwasha moto, endelea kuwasha moto. Teketeza kila falme, teketeza kila falme zote, zote, zote. Mizimu inayoleta magonjwa, magonjwa ya kurithi, athma, magonjwa ya kifua, magonjwa ya macho, teketeza, yeyusha sasa, yeyusha sasa, teketeza, teketeza, teketeza. Hii ni wakati wako, ni wakati wako wa baraka, ni wakati wako wa mema. Lazima uteketeze, lazima uteketeze. Yesu anaposikia ndipo anapokujibu. Teketeza magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kuambukizwa, magonjwa ya uviko, magonjwa ya kila namna. Teketeza siku ya leo, teketeza kwa jina la Yesu Kristo. Kataa, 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 pinga, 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 pinga kila magonjwa, kila magonjwa. Mpingeni shetani naye atakimbia. Pinga magonjwa yake, kataa kabisa magonjwa ya kupooza, magonjwa ya kupooza miguu, kupooza mikono, magonjwa ya kila namna kwenye ukoo yanayotupwa, yanayowekwa katika ulimwengu wa roho, yote yateketee, yote yateketee, yote yateketee. Washa moto, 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 washa moto. Endelea kuyeyusha, yeyusha kila aina magonjwa, yateketee kama barafu, kama barafu, yaungue kabisa kama barafu, kama barafu. Yaachie miguu yako, yaachie tumbo lako, yaachie moyo wako, yaachie kiuno, yaachie tumbo la uzazi, yaachie nyayo zako, visigino vyako, maumivu ya kichwa yote yanayeyuka. Kila aina ya magonjwa yaliyopandikizwa leo hii na yeyusha kwa jina la Yesu, na yeyusha kwa jina la Yesu. Ninayatoa, toa, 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 toa. Kila aina ya magonjwa ya ukoo, mikosi yao, magonjwa ni mikosi, kataa kabisa mikosi ya magonjwa iondoke kwako, iteketee kabisa. Yesu wakati una sahihi anabomoa, anavunja falme zote, miungu yote, yote ya kila namna, maroho ya magonjwa yote yanasetwa, yote yanabomolewa, yote yanavunjwa vunjwa. Endelea kuomba wakati huo. Yesu anakutendea mema, Yesu anakutendea mema kwa jina la Yesu Kristo. Kataa hilo vazi la magonjwa, halina nafasi kwako. Hilo vazi la magonjwa katika ulimwengu wa roho, teketeza kabisa, litoe, litoe, teketeza, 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 teketeza. Teketeza, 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 teketeza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya falme zote, mfalme zote, kila falme, kila falme zozote katika ulimwengu wa roho zilizowekwa kwa ajili ya magonjwa, magonjwa ya waganga, magonjwa ya washirikina, magonjwa ya kila namna, yateketeze kabisa. Kila maumivu, toa hayo maumivu, yayusha hayo maumivu, yatoke kabisa, yaondoke kabisa, yaachie maisha yako, yaachie maisha yako. Ni wakati wako wa kipekee, ni wakati wako wa baraka. Ndio, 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 ndio. Kuna watu wanaokutakia magonjwa, hayo magonjwa yanarudi kwa wale wanaokuchukia, wale wasiopenda mafanikio kwako, wasiopenda hatua kwako. Warudishie wao, warudishie wao, warudishie wao, warudishie wao, warudishie wao. Ndio, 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 ndio. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ni wakati wako wa ushindi, ni wakati wako wa kibali kabisa. Warudishie wao, warudishie wao. Tupa makaa ya moto yawaunguze kabisa na kuteketeza magonjwa yao ya ukoo, ya kimila, ya kimikataba, ya falme zote za ukoo, za kimizimu. Nini yateketeza kila magonjwa ya kimizimu, yaachie maisha yake, yaachie nyumba yake, yaachie watoto wake, yaachie kwa jina la Yesu Kristo. Tweka kwa jina la Yesu, tweka kwa jina la Yesu Kristo. Yeyuka, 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 yeyuka. Magonjwa yote yayeyuke, yatoke kwako, yaachie kwa jina la Yesu Kristo, yatoweke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.